Karibu sana mpenzi mtazamaji studioni zetu za siku ya leo ambayo ni Mehemehe Studio. Leo is amazing show. Nakwambia kaa hapo usikize, kwa sababu leo tuko na mgeni katika studio ambao huwa tunasikia tu alimezwa na samaki akakaa siku kadhaa, lakini siku ya leo tuko naye katika studio na atatupa stori yake tusikie vile kulienda. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na ukae hapo ili uweze kusikiza. Mgeni wetu amefika siku ya leo, nataka nimkaribishe, nimwambie karibu sana mgeni wetu.
Asante sana.
Ningependa ufahamishe msikilizaji wetu majina yako kamili.
Majina yangu kamili naitwa Jonah, na wengi wanajua habari yangu, wanaisomaga. Mi ndo ule Jonah mwenye alikuwa amemezwa na samaki.
Oh, okay, ni wewe. Okay.
Na nimeshukuru sana kuja studioni zenu za Mehemehe.
Okay, karibu sana Jonah.
Asante.
Sasa mtazamaji wetu siku ya leo anataka kujua Jonah ni nani, unaishi wapi?
Jonah saa hizi, Jonah ni kijana ambaye hana mambo mingi, ambaye anaishi hapa Limuru.
Na kuzaliwa, alizaliwa wapi?
Kuzaliwa nilizaliwa Judea, na tukahamia Canaan, na kwa sababu mama yangu alikuwa anafanya kazi pale Timotheo na baba yangu alikuwa anafanya kazi Bethlehem.
Ehe. Ehe. O, kwa hivyo Bethlehem unajua ni wapi?
Bethlehem Juda, lakini saa hizi nilihama sasa, ninaishi hapa Limuru.
Oh, okay. Okay, karibu sana mpenzi mtazamaji, najua una hamaki ya kusikia stori hii, lakini sasa Yona, nataka nikuulize, wakati ulimezwa kulikuwaje ama ulikuwa wapi?
Asante. Yeah. Yes. Ilikuwa siku tu kama siku ile ingine, na nilikuwa nimetoka nyumbani, tumeagana na mama. Mama amenituma kule Bethlehem, na nikaamua nisitumie matatu kwa sababu palikuwa na jam pale Ngara.
Yes. Ehe. Ehe.
Sasa nikaona nisipitie barabara yote ya highway, nikaamua nipitie Kiambu Road.
Ukaamua ku ehe. Ehe.
Lakini hapo ndio tulipatana na hiyo ajali. Nikaona sasa nipitie kwa maji, nitumie kanuu ama zile feri zilikuwa pale.
Kwa sababu Yona, mpenzi mtazamaji, kuna mtu anauliza ya kwamba kuna mahali ulikuwa umetumwa ukakataa kwenda, ilifanyikaje ndio ukatae kwenda?
Nilikuwa nimetumwa, nikakataa kwenda. Nilikuwa nimefukuzwa shule hiyo siku na nikapatiwa pesa na mzazi, akaniambia niende nilipe, na mimi nikachukua sheria mikononi mwangu, nikasema hiyo pesa nitaenda kufanya mambo mawili matatu, na pale ndio nilipatana na hii ajali.
Okay. Mikononi mwako. Aha. Ehe.
Wale tulikuwa nao wakanishika, wakaninyang'anya pesa, wakanirusha ndani ya maji.
Aha. Ulikuwa umetoa wapi pesa? Na wakati huo ningependa kujua ulikuwa na miaka mingapi?
Nikimezwa pale siku nilikuwa namezwa na samaki, ni kitambo, nilikuwa na miaka 2000, 1900 kitu na 90 hapo.
Ehe. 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 Ehe.
Na wale tulikuwa tunasoma nao, nilikuwa nimewaambia nimepata pesa kutoka kwa mzazi. Sasa wakanirusha pale kwa ile maji, wakaninyang'anya ile pesa nilikuwa nayo. Nilikuwa nataka kwenda kulipa fees. Yes.
Okay, na sasa tumesikia ulikuwa umetumwa mahali fulani na ulikuwa unaenda mahali fulani, si ndio?
Yes. Yes.
Ulikaa siku ngapi ndani ya samaki? Kwa sababu pia mtazamaji wetu angependa kujua ulikaa siku ngapi?
Yes. Nilipita pale hivyo Nairobi River, hiyo samaki ilikuwa inapita hapo.
Ehe.
Ni kama
Nairobi River. Ehe, ehe,
na kulingana na venye nilielewa ni kama inabebaga kutoka Nairobi River ikienda Thika, kwa sababu hiyo mto imeelekea na huko Thika.
Okay.
Juu hiyo ndio hiyo mto ya Chania. Sasa ile samaki ikanimeza, na siku ya kwanza nikakaa siku ya kwanza, nikakaa siku ya pili na siku ya tatu.
Ya tatu, ehe.
Lakini huku nje ni siku 3, lakini pale ndani ni miezi 3. Yes.
Oh, kwa hivyo ni kama miezi mitatu.
Ilikuwa miezi 3.
Sisi ndio huwa tunasikia siku tatu.
Yes, watu wa nje wanaelewa ni siku 3.
Sasa mpenzi mtazamaji, bado unasikia habari ya Yona.
Yes.
Karibu sana Yona. Mpenzi mtazamaji, nasikia niliwaambia today is amazing show.
Yes.
Ninajua ya kwamba ukiwa mahali hapa una maswali kadhaa, na ninajua maswali yataendelea kukuja ili tuweze kusikia hadithi ya Yona.
Yes. Yes.
Sasa Yona, ningependa uambie mtazamaji wetu experience yako katika ndani ya samaki ilikuwa vipi?
Yes. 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 Ya samaki. And experience yangu ya kwanza.
Kwa sababu ninajua si is a painful story.
Yes.
Is a painful story, yeah? Pole sana mpenzi mtazamaji, ninajua huyu kijana alipitia mambo magumu, lakini bado hivyo tutaendelea kusikia ili tuweze kuendelea kumwambia pole sana, pole sana Jonah. Pole, pole, pole sana, mambo ni hivyo. Kamata hii kwa sababu ninajua ulipitia story na mtazamaji wetu anataka kujua mambo kama hayo. Sasa tulikuwa katika experience, yeah, katika ndani ya samaki.
Yes. Ya samaki. Mimi kulingana na venye niliona pale ndani, naweza Ni kitu ambayo sitawahi sahau.
Si kitu nzuri.
Ni kitu mzuri sana.
Ah, okay.
Pale ndani hakuna kitu, hakuna.
Na sisi huwa tunasikia kuhusunika.
Hapana, hapana. Pale ndani ni pazuri sana.
Ai, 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 ai.
Naweza taka mtazamaji ajue pale ndani ni pazuri sana.
Umesikia mtazamaji?
Kitu ya kwanza pale ndani kuna 3 bedroom, kuna 2 bedroom, kuna single, kuna go down.
Ndani ya samaki. Wow, wow. Na mwanzo kabla studio, kabla tujaenda kuna bedroom, kuna nini, upana wa hiyo samaki kwani ulikuwa umetoshanaje hiyo?
Upana wake ni mkubwa, upana wake ni mkubwa, na lakini mwenye contractor mwenye aliijenga ndani alikuwa ameitengeneza vizuri. Pale ndani kuna shower, kuna hot shower, kuna cold shower, kuna basins, kuna hot spring. Pale ndani kuna choma, kachumbari, nyama choma, vitu zote kila mahali ndani ya pale ndani.
Ndani ya samaki.
Kwa hivyo tulikuwa tunatoka huku tunalala huku, tunakula kwenye nilikuwa nimelala, sio nitalala huku juu.
Wo, ho, ho.
Kuna gari taxi pale ndani zinaenda hivyo, na tulikuwa tunajivinjari sana, tulikuwa tunajivinjari sana.
Ndani ya samaki. Wow.
Yes.
Ndani ya samaki.
Ndani ya samaki.
Sikiza mtazamaji.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, unasikia vile Brother John anasema ati ndani ya samaki kuna shower, kuna magari pale, kuna mataksi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo mkiwa ndani mlikuwa mnafurahi. By the way, ulikuwa peke yako?
Pale ndani sikuwa peke yangu, kwa sababu pale ndani ya samaki kuna wafanyikazi 5,000, 5,000 workers.
Kwa hivyo kazi yako ilikuwa ni kulala na kukula.
Kazi ya walikuwa hapo hivyo ni kunipatia chakula hadi kuna watu wengine wanauliza kama wakubebe, wakiona kama wewe ni mtoto. Kuna wamama huko wanaona kama wanaweza kubeba, na huko, kama unataka kwenda Dunda, watu wenye wanaenda Dunda bado wanaenda huko. Kuna kanisa ndani, kuna mosque, kuna police station ndani ya samaki, county government iko na offices, kuna M-Pesa, kuna KCB mtaani, kuna kila kitu, kuna kila kitu pale ndani.
Ndani. Okay. Ndani ya samaki. Kuna kila kitu. Kwa hivyo in short,
Yeah, na kuna Sky Train.
mpenzi mtazamaji angependa kujua maybe ukiambiwa maisha ndani ya papa ama ndani ya samaki na maisha hapa nje, unaweza kusema namna gani?
Yes. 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 Ehe. Yeah.
Ni maisha gani mzuri?
Hapa nje hakunanga maisha, maisha inakuanga pale ndani ya samaki.
Oh my, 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 my.
Yes,
Mpenzi mtazamaji, unasikia kwamba hapa nje hakuna maisha.
Yes.
Unajua sasa Yona, utaweza fanya mtazamaji watamani kumezwa na samaki.
Atamani. Yeah, unajua ni vizuri. Yeah, it was my personal experience. It was my personal experience.
Sasa kwa sababu uko nje Yona, uko nje.
Yeah, yes. Yes.
Na wewe ulimezwa katika mto, sijui ni mto ama ilikuwa ni Indian Ocean ama ni nini.
Ilikuwa mto hii Nairobi River.
Na unajua kuna watu huwa wanafanya uvuvi kule ndani.
Yes.
Sasa sijui wewe kwa mawazo yako mwenyewe ungependa kuambia namna gani?
Yes. Wavuvi wenye wanatega samaki ni wa yes.
Kwa sababu huwa wanavua samaki wakubwa sana, lakini sidhani kama wanaweza tamani kumezwa.
Mimi naweza wa advise wagoje hiyo kubwa, waigojee Nairobi River. Wanaweza enda ingia ndani, hata waongee na serikali wakubalishe waingie ndani, waende wajionee samaki ndani venye inakaa. Si utu tudogo tuomena, juu ninajua hata hawajai kula pale hivyo ndani ya ile samaki, pale ndani yake intestines zake, intestines za hiyo samaki zinakuwaga kubwa sana, zinakuwaga kubwa, hata mataksi zinapakiwagwa huko.
Za samaki.
Na ukitaka ukiwa pale ndani ya hiyo samaki utake kwenda choo, kuna kanjo, kuna vyoo vya kanjo mahali. It's a very big samaki. Na unajua ukitaka kukula bado utaikata hiyo samaki huko ndani, unaikula huko ndani, kila mtu ako na parts zake anakula na haishagi.
Okay.
Yes. Na unajua juzi naonaga omena lazima ukule na nini na perfume.
Sasa
Ukikula omena lazima uiweke perfume. Ukiwa pale si lazima uweke perfume, hainuki. Omena huwezi kula omena bila perfume, lakini kule ndani unayakula bila perfume.
Okay. Okay, sasa mpenzi mtazamaji, kuna Yona, sasa kuna watu wanaulizia pale, wananiandikia message hapa, wananiuliza nikuulize, wakati ulikuwa ndani ya samaki siku 3, watu wenyu walikutafuta ama ilikuwa namna gani?
Yes. Yes.
Kwa sababu unajua sasa mtu akikosa
Yes. Walienda katika station zote, police station, wakapiga ripoti kwamba nimepotea. Wengine wakaanza kuandamana, wakadhania juu nilikuwa nafanya na serikali hiyo time.
Kukutafuta.
Nilikuwa nafanya na CID. So hiyo wakati wakaenda kuambia serikali mambo hapa na pale. Wengine walikuwa wanasema ni mambo ya politics, ati nimeshikwa, lakini ilikuwa tu wakati mzuri wangu wa matembezi na it was a very good experience.
Yeah.
Lakini watu walikuwa wananitafuta tu.
It was good experience. Na watu Yona walijuaje Uko ndani, watu walijuaje uko ndani ya samaki ama walikuwa wanakutafuta wapi?
Nikiwa pale ndani.
Kwa sababu tunafahamu ama vile tunasikia ni kwamba ulitumwa mahali fulani na ni kama maybe watu walikuona huko.
Yes. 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 Yes.
Sasa wale watu wenyu walijuaje?
Huko ndani ya samaki kuna TV.
Ehe.
Kuna TV tatu.
Eh.
Sasa nilikuwa nimeitwa audition huko.
Okay.
Saa venye wakaona kuna mkulino wamekuja huko ndani ya samaki, na mimi ndio ulikuwa ule mkulino wa kwanza kuingia pale ndani ya samaki.
Oh, yeah. Okay.
Kwa hivyo walinishika vizuri sana, wakanipatia mahali kwa kulala huko ndani ya samaki, na ilikuwa safari nzuri sana.
Oh. Safari nzuri.
Watu wakanifurahia.
Okay.
Although it was painful to be alone inside samaki, na venye ni kubwa ilikuwa inanishtua, but siwe na
I know it is painful. It is. Yeah. Yeah. Mtazamaji, unaweza kuimagine maisha ndani ya samaki, na ninajua kijana amepitia maisha ambayo yalikuwa magumu sana, lakini pia kuna mtazamaji mmoja anauliza, ukiwa ndani ya samaki bado ulikuwa na hii umefunga kichwani?
nilikuwa nimeivaa, lakini by that time ilikuwa ya red kwa sababu pale ndani kuna nini, tadha, kuna mambo mengi
Mambo mengi ya si mazuri mazuri.
inanichafua, but ni kuzuri ndani. Yeah. Yeah, thakame kuu thĩinĩ, tatha.
Na sasa ushauri wako.
Na wei.
Na wei. Wei ni nini?
Wei ni damu ya ile.
Oh, damu ya hiyo nini? Okay, sawa, hiyo sielewi, lakini mtazamaji pengine unaelewa.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe ushauri wako. Ushauri wako kwa watu ambao tunakutazama ni upi?
Mimi naomba sana nyinyi, yes.
Pengine unaweza kutuambia tuende kwa samaki ama ushauri wako.
Yeah, naweza ambia watu washikane watu 1,000 1,000, wapeleke motion kwa serikali, wasimamishe hiyo papa, waingie ndani. Hata wakifichwa kama mwaka moja, ukirudi ni kama umeenda Dubai. Kuingia ndani ya papa ni kama umeenda Dubai na ukarudi.
Okay.
Yes.
Na sasa wewe
Juu hata huko ndani wanatumiaga dola.
Na sasa wewe kwa sababu umetuambia ya kwamba ndani ya samaki Yona,
Yes.
kulikuwa na baridi sana.
Yes.
Na ulipotoka sasa unaishi wapi?
Naishi Limuru kwa sababu nilikuwa nimezoea ile hali ya unyevunyevu, ile baridi baridi.
Ile ya baridi baridi.
Yeah, in fact hata saa hizi niko na homa tu sana inanisumbua juu sijazoea haya mazingira ya huku nini.
Pole pole. Pole sana.
Sasa nimezoea Limuru juu nikiwa pale ndani it is freezing, nilikuwa na freeze. Yeah.
Okay, najua mpenzi mtazamaji ni story ambayo
Na in fact kama saa hizi watu wenye wako ndani ya samaki wako snow. Yes, wako saa hizi wako winter.
Wako snow. Najua ya kwamba najua ya kwamba mtazamaji, mpenzi mtazamaji, najua hii ni story ambayo ilikuwa painful sana, pole sana. Lakini sasa vile unakaa Limuru na najua Limuru pia kuna baridi. Serikali, ungependa serikali ikusaidie vipi?
Yeah. Ninaomba juu bado niko na hiyo visa, niko na hiyo visa ya papa, ya kuingia kwa papa.
Ya kuingia kwa papa. Ungeweza tamani tena?
Nataka serikali inihamishe officially na watu wakuje wanizidikishe niingie papa tena, nikaage huko.
Huko ndani.
Yes.
Kwa hivyo maisha pale umetuambia ni
Maisha pale ni mzuri, wanatumia dola na dola iko juu, pesa ya huko ukiitoa huku Kenya ni mzuri sana. Yeah, na kama saa hizi huko ndani ya papa ni winter.
Ni winter.
Yeah, na kama saa hizi najua kuna watu wengi na hakuna mhubiri. Sio kazi ndio nilikuwa naenda kuanzisha huko. Naomba serikali tu inisaidie nirudi pale nikawahubirie, nihubirie na juu najua every Sunday wanatoaga tithe, hiyo nichukue na nachukua. Yes.
Sasa kwa ujumla tukimalizia show yetu, utatuambia namna gani wewe kama Yona ambaye umepitia mambo kama hayo?
Yes.
Pole sana tumesema. Mpenzi mtazamaji, najua unamwangalia huyu kijana unamsikilia huruma, lakini pia mimi nilikuwa natamani pia kusikia. Sasa kwa jumla sisi watu sasa wale tunakutazama wote, kwa jumla maneno yako ya mwisho unaweza kutuambia namna gani?
Naweza ambia watu wote wakae hapo wakijua siku yao itafika. Siku yako itafika.
Siku gani?
Siku yako ya kupelekwa hapo juu itafika.
Okay.
Kwa sababu kama mimi Jonah sikuwa najua ninataka kuwekwa hapo ndani ya papa, na hayo ndio mambo yenye ilikuwa mzuri. Kwa ndani ya papa ni kuzuri, hakuna panya, hakuna kunguni, hakuna kwenda miguu, hakuna kutapika, hakuna kuegetha, hakuna kuthefea, hakuna kufaint. Na ndani ya papa ni pazuri sana.
Kwa hivyo kila mtu ana siku yake. Kwa hivyo vile unaweza kutushauri ni kwamba kila mtu akae hapa angojee siku yake, itakuja kufanikiwa.
Kila mtu akona siku yake. Yes. Yeah. Nimeshukuru sana kukua.
Asante sana kuwa katika studio zetu za siku ya leo za Mehemehe Studio.
Asante, asante.
Hii inaitwa Mehemehe Studio na huwa tunaleta watu kama wewe ili tunaweza kusikia story kama yako, ili unaweza kutupatia maisha ya Ya tumaini.
Asante. Yeah. Yes. Yes.
Pale tunajua male mambo ulipitia, na tunakuona siku ya leo uko na afya, ingawaje umetuambia unakaa Kiambu, kule kuna baridi, lakini pia maisha yako si mabaya.
Yes. Yes. Limuru. Yes. Yes.
Asante sana mpenzi mtazamaji mahali ulipo.
Nashukuru sana.
Asante sana Yona.
Yes.
Mungu akubariki sana. Unaweza tembea. Na asante sana mpenzi mtazamaji, siku ya leo tulikuwa studioni.